Kwa malezi ambayo watoto wa Diamond, Tiffah na Nillan wanalelewa, naweza nikasema dunia inaelekea ukingoni. Ni malezi ambayo hayana maadili. Nataka nikuoneshe namna ambavyo Tiffah amekifanya hapo mbele ili uweze kuona ni uchafu wa aina gani. Na maswali ambayo wengi wamejiuliza ni kwamba hivi vitu vyote ambavyo anavifanya anajifundisha wapi? Ujue Uswahilini tumezoea kwamba labda baba na mama wanalala chumba kimoja, na wakati wazazi wanaofanya mapenzi yao mtoto anaona, lakini kwa upande wa Zari na watoto wake nadhani nafahamu namna ambavyo ushua wanao, namna ambavyo maisha yao yapo bora, na nadhani nafahamu kwamba huenda yule ana apartment yake kabisa, lakini kwa haya mazito ambayo anayafanya tunaenda kujiuliza kwamba amefundishwa na nani na ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa upande wa Diamond naweza nikasema itakuja kumuumiza kwa sababu ni binti ambaye pengine ana kitinda mimba, kifungua mimba wanasema, si ndio? Ni binti ambaye alikushawahi kuwa anamtegemea sana, ni binti ambaye yupo hivyo, lakini kuharibikiwa, ujue watoto akishua ilivyo, inawezekana kweli vitu vyote vikawa sio swala, lakini swala ile labda atapata zile kesi za kutoatoa mimba, kutoatoa mimba na nini, hatuombei, lakini kwa sababu ya star watataka uwe na mwanaume wa aina fulani, so watafanya hizo abortion na nini, mwisho wa siku matokeo yatakuwa ndivyo sivyo. Sasa nataka nikuoneshe scenario nzima, namna ambavyo ilikuwa, namna ambavyo inaendelea na mambo mazito yanayofanyika kwenye swimming pool, kwenye nini, ni vitu vingi ambavyo pengine wakati huu utaenda kutafakari na kujiuliza dunia inaelekea wapi, hasa kwa kizazi hichi ambacho wengi wanaita kwamba Gen Z, yani kizazi ambacho chenyewe kinapigania kitu ambacho hakijui kinapigania kitu gani. Sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, bandugu, popote pale ulipo, kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama ya kengele. Usipo subscribe utapishana na hizi updates za muhimu kabisa ambazo pengine wanalipwa wengi mabilioni huko ili wasizitoe, lakini mimi najitoa ili mwisho wa siku uweze kupata chakula kilicho bora na uweze kupata kile kitu ambacho unastahili. Lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukawa wako unapitia kwenye peji mbalimbali, unamuona Tiffah namna ambavyo anatreatiwa, namna ambavyo malezi yake yanaendelea. Unaweza ukaniambia unahisi yale malezi yanampeleka wapi? Kabla ya hichi ambacho nataka nikuoneshe, tega sikio lako na hichi ambacho naenda kuwekea hapo mbele, kuwa makini ili uweze kuona ni kitu gani ambacho nilikuwa nataka nikumaanishie na ni kitu gani ambacho nataka nizungumze. Kwa wewe ambaye umfahamu Tiffah, Tiffah ni mtoto wa kwanza wa Naseeb Diamond Platnumz ambaye aliweza kubahatika baada ya hustle za miaka mingi sana. Alikuwa na kina Wema hapo katikati, alikuwa na waheshimiwa kule siwataji, alikuwa na vitu vingi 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 vingi, lakini mwisho wa siku alisogea pale kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady akamtunuku watoto wawili ambao pengine mwisho wa siku sijui ndoa nafahamu zina changamoto zake, mpaka akamwimbia ule nyimbo ghafla Vicenti sina na nini, akamwimbia nyimbo nyingi, alimpenda kiukweli na ni mwanamke ambaye anamrespect all the time. Sasa sijui labda ni masuala mazima, wengi wanadai kwamba masharti ya Freemason yalimpelekea mpaka waachane, lakini ni reality love kutoka kwenye moyo wake alimpenda. So waliachana kwa sababu nafahamu siku zote wanasema kuna wimbo wa Mbosso anawimba kwamba nini, maisha ni kama mlima Kilimanjaro, huwezi ukapanda ukiwa wapi? Ukiwa chini. So nadhani yote hayo yametokea. Sasa malezi ambayo mtoto ameambukizwa, nadhani tumekuwa tukisisitizwa sana hata wazazi ambao pengine wanapambana, malaya wengi ambao wanajiita ni single mothers, wamekuwa wakisisitizwa sana kwamba wawe wana I mean, watoto wao wawe wanalelewa na wazazi wote wawili, lakini mwisho wa siku amekuwa sio hivyo. Basi wale watoto wanakuja wanaadapt tabia za mama au yule mtu ambaye pengine alikuwa anawalea sana, ndio wanakuwa wako vile, na tunafahamu namna ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. Tumeweza kuona akionyesha matako wazi akiwa yupo kwenye simu na Shakibu. Kuna muda anafanya vitu vya ovyo kabisa na nini, yani kuna sitofahamu nyingi sana ambazo zinaendelea, na tunafahamu Tiffah ni mtu ambaye ni young ambaye I mean, utandawazi upo unamshika na wanaendelea kumadaptisha, endelee kumiliki. So inawezekana kuna namna moja au nyingine waga anakutana nazo na zile moments na anaziona, so yeye akifanya anaona anastahili tu kufanya, labda sio makosa kwa sababu mama yake anafanya na mwisho wa siku anaendelea kusurvive. Baada ya kukuwekea hii ambayo nataka nikuwekee, nataka uweke maoni yako, ni kitu gani ambacho tutarajie hapa, kwa sababu siku zote wanasema matokeo ya kufuga mbuzi maana yake utaambulia beberu. Yani matokeo ya kutengeneza kitu fulani lazima utavuna kile kile kitu fulani. Yani usitegemee kufuga kuku kaambulia bata, hiyo haiwezi kuwezekana. So Kwenye hilo naomba uweke maoni yako baada ya kukuwekea hii video, lakini kukumbusha kwa wewe ambaye hujasubscribe, make sure una subscribe. Lakini tuwaombee watoto wote ambao wanahisi wanalewa malezi mazuri huku ikiwa wanandoa mazingira magumu, ili mwisho wa siku waweze kusurvive wakiwa wameachwa peke yao, wao wageni wa watu wengine baadaye, sio mwisho wa siku waje kwa mizigo wa watu wengine baadaye. Si unanipata bandugu? Yes, I hope umenielewa vizuri. Karibu kutazama, karibu kusikiliza. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, nirudie kwa mara ya mwisho, utapishana updates zangu nyingi sana. Make sure una subscribe, unabonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video hii, ili mwanafamilia hai na usipitwe na mikasa na updates zote ambazo mara zote nitakuwa nakuletea. Nakupenda na karibu.